Tanasha Donna amerejea nchini Kenya baada ya kuwepo hapa Tanzania kwa siku kadhaa. Unafahamu alikuja kumtembelea baba mzazi wa mtoto wake Diamond Platnumz, ambapo pia alikuja na mwanaye Naseeb Junior, na ilikuwa ni kama kumleta mtoto wake aweze kukutana na baba yake, lakini pia familia yake ya huku Tanzania. Of course ilikuwa ni wakati mzuri sana, uliona mambo mengi sana ambayo yaliendelea huku social media, familia ya Diamond kuonyesha kwamba imefurahi sana kumpokea Naseeb Junior, lakini pia mambo mengine mengi sana ambayo yanawahusu Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Na stories zilianza kuwa nyingi sana, wengi wakidhani kwamba pengine Diamond na Tanasha inawezekana kuwa wamerudiana baada ya siku ile Elements pale kwenye pre-party ya Tumewasha Tour, yale masuala ya kuwa kwenye stage pamoja, kutumbuiza, kucheza na vitu vingine kama hivyo, na Diamond kuonesha kwamba yupo close na Tanasha kipindi hiki ambapo Donna alikuwepo hapa Tanzania. Hii ikafanya watu wengi waanze kutengeneza hizo story na kuamini pengine yawezekana kuna chochote kile kinaendelea, either wameamua kurejesha lile penzi ambalo lilikuwa limevunjika. Lakini unafahamu Diamond alikanusha hiyo kupitia interview ambayo aliifanya, akasema kwamba hakuna kitu kama hicho na Tanasha ni kama mzazi mwenzake, so wanaheshimiana hivyo na wanashirikiana kwenye masuala ya malezi kwa maana ya kumlea mtoto wao Naseeb Junior. Na weekend hii of course Diamond kupitia Tumewasha Tour amesisitiza hilo akisema kwamba yeye na Tanasha hakuna masuala hayo ya kurudiana kama ambavyo watu wanaeneza huko kwenye mitandao ya kijamii. So Tanasha amerejea nchini Kenya na amefanyiwa interview na baadhi ya waandishi ambao walikwenda kwa ajili ya kumpokea. Na kwenye interview hii of course ameulizwa kile ambacho kilitrend pale Elements baada ya watu wengi kuona kama Tanasha alikuwa anataka kumkiss Diamond, unaoikumbuka ile video, alafu kama busu ama kisi lilikataliwa hivi. So hapa Tanasha anaelezea kile ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kuhusiana na ile video ambayo wengi wameona kama Tanasha alikuwa anataka kumkiss Diamond Platnumz.
I am single. Thank you.
La mwisho kabisa, watu wamekuwa na sintofahamu kwamba ukaribu wako wewe na Diamond hivi majuzi hata jana akazungumza, watu wanashuku kwamba labda wamerudiana na Diamond.
Yes.
Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na issue?
No, hatujarudiana. And about the kiss, first of all, mimi sio mtu ambaye anaweza kufanya public display of affection, yeah? I'm not the type to do public display of affection. If I want to kiss someone, I'll kiss them behind doors. Matter of fact, mimi mwenyewe sikujua ataniita stagini. Tulienda kuparty. Next thing, "Tanasha Donna, we need you on stage." So mi nikaenda stagini, amesimama hapa najaribu kumwambia, "Why didn't you tell me?" Ukiangalia video vizuri unaona mdomo it's moving. "Why didn't you tell me?" Sasa yeye at the same time alikuwa anaangalia nyuma, anamwambia DJ, "DJ, play Gere." So everything happened so fast. So anavyoangalia nyuma, pia mi naangalia nyuma hivi. Then obviously media went and did what they did, recreated the whole story. But it is what it is. You know what I mean? Like, ni kawaida. And at the end of the day, like, I always say, as long as you know your truth, you don't need to justify yourself to anyone. Mi huwa sijibu watu kwenye mitandao, oh, this and this and that. The people who watch the video, the smart people, if you look at it properly, you can see she was not trying to kiss him. She was trying to tell him something. He looked behind. Everything happened so fast. So yeah, guys, thank you. Nawashukuru sana. Thank you for coming.
Diamond, unaweza kuzungumziaje kuhusiana na issue?
No, hatujarudiana. And about the kiss, first of all, mimi sio mtu ambaye anaweza kufanya public display of affection, yeah? I'm not the type to do public display of affection. If I want to kiss someone, I'll kiss them behind doors. Matter of fact, mimi mwenyewe sikujua ataniita stagini. Tulienda kuparty. Next thing, "Tanasha Donna, we need you on stage." So mi nikaenda stagini, amesimama hapa najaribu kumwambia, "Why didn't you tell me?" Ukiangalia video vizuri unaona mdomo it's moving. "Why didn't you tell me?" Sasa yeye at the same time alikuwa anaangalia nyuma, anamwambia DJ, "DJ, play Gere." So everything happened so fast. So anavyoangalia nyuma, pia mi naangalia nyuma hivi. Then obviously media went and did what they did, recreated the whole story. But it is what it is. You know what I mean? Like, ni kawaida. And at the end of the day, like, I always say, as long as you know your truth, you don't need to justify yourself to anyone. Mi huwa sijibu watu kwenye mitandao, oh, this and this and that. The people who watch the video, the smart people, if you look at it properly, you can see she was not trying to kiss him. She was trying to tell him something. He looked behind. Everything happened so fast. So yeah, guys, thank you. Nawashukuru sana. Thank you for coming. I really appreciate that. Sawa.
Sawa.
Thank you.
So hayo ni majibu ya Tanasha akijaribu kuelezea ile tukio ambalo lilitokea pale Elements, Na wengi wakaona kama alikuwa anajaribu kumkiss Diamond Platnumz. So anasema kwamba hata yeye mwenyewe hakutarajia kama atapandishwa kwenye stage. Kama mnakumbuka, nimekuwa nikisema hapa tangu tumeanza kuzungumzia lile tukio, nilisema kabisa kwamba Diamond alikuwa ashamaliza show yake ile siku pale Elements, lakini kabla hajashuka Sallam SK ambaye ndo manager wa Diamond akamwambia no, haiwezekani Tanasha amekuja hapa alafu aondoke hivi hivi, kwa nini asipande kwenye stage? Tunataka kumuona Tanasha kwenye jukwaa. So Tanasha kama ulivyomsikia naye anaeleza hicho hicho kwamba alikuwa hafahamu kwamba atapanda jukwani. Yeye alijua tu ameenda pale kula good time, kupati na vitu vingine kama hivyo. Hakujua kama itatokea hilo swala la kuitwa kwenye stage akaja kuimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini ameelezea pia hiyo issue ya kuonekana kwamba alikuwa anataka kumkiss Diamond, akisema kwamba yeye alikuwa anamuuliza Diamond, kwa nini hukuniambia? Unaona, kwa sababu mtu amepandishwa kwenye stage bila kutarajia. So anajaribu kusema kwamba alikuwa anamuuliza kwa nini hujaniambia. Na Diamond wakati huo huo akawa anaongea na DJ, anampa ishara DJ basi piga gere. So ukiangalia hiyo video kwa maelezo ya Tanasha unaona kabisa ilikuwa ni vitu viwili ambavyo vimetokea, yani situation mbili zimetokea kwa wakati mmoja ambazo ukiangalia kwa vibaya unaweza kadhani pengine Tanasha Donna alikuwa anajaribu kumkiss Diamond, kumbe sivyo, kwa mujibu wa maelezo yake pia. So anasema kwamba ni hayo masuala kwamba yeye alikuwa anamuuliza Diamond na Diamond muda huo alikuwa anazungumza na DJ. Unaona, kwa hivyo haikuwa hivyo ambavyo watu wamekuwa wakijaribu kuitengeneza huko kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Na ukimsikiliza Tanasha hapa unaona hiki ni kitu ambacho pengine alikuwa anataka tu kuweka mambo sawa isije ikaonekana kwamba alileta huo uchu wa kutaka kumkiss Diamond, kwa sababu naelewa wengi sana wameanza kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii wakisema vipi wewe, mbona unajiaibisha na vitu vingine kama hivyo. So hapa anajaribu kuweka sawa kwamba haikuwa hivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria, lakini amesema kwamba yuko single. Kwa hiyo amerejea kwao nchini Kenya, maisha mengine yanaendelea na sasa hivi hana mtu, maybe amefocus kwenye kazi. Na nakumbuka kuna interview ambayo aliifanya mwaka jana akasema kwamba sasa hivi hataki kuingia kwenye mahusiano mengine ya kuendelea kujaribu. Kama anaingia kwenye mahusiano basi inakuwa ni ya moja kwa moja ambayo atampeleka kwenye ndoa. Anataka mahusiano fulani hivi serious. Najua umetazama matukio haya yote na utakuwa na mengi sana ya kusema ukilinganisha hiki ambacho amekijibu Tanasha Donna ambaye naye ameweka wazi kwamba yuko single pia kama ambavyo Diamond Platnumz anavyosema kuwa yupo single, au sio? Nataka uniambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini nikukumbushe lingine kwamba kupitia GoFundMe, kama wewe ni mtu ambaye unajisikia unatamani kusupport chochote kile ama kutufanyia chochote kile wana SNS na SNS kiujumla, basi nenda huko kupitia www.gofundme.com/f/kuza, afu unaweka kidash pale SNS. So utaenda huko kudonate chochote kile ambacho unacho ama kuchangia chochote kile ambacho unacho kwa ajili tu ya kuendelea kuikuza taasisi ya SNS, au sio?